Mi kuwa mtangazaji naamini sikuchagua, ila nilizaliwa kuwa mtangazaji bro.
Okay.
Nimesoma kwa sababu kuchagua means ulikuwa na vitu vingi ambavyo unataka kuvifanya afu ukasema anyway, ngoja nifanye kitu fulani, au watu fulani wakakushauri wakakushinikiza ufanye hicho kitu, lakini mimi kwangu naamini nilizaliwa kuwa mtangazaji. So ilikuwa ni kitambo kidogo, unakumbuka ilikuwa ni 2010 na 2010 hivi, yani ndio unaanza kujifeel, kujitambua kwamba wewe mbona kama na feel kitu, kwa sababu unajua ukiwa una feel kitu au ukiwa nacho kwenye damu yako, unaona kabisa hata matendo yako yanaenda huko.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye ndani ya masaa 24 nilikuwa na spend hata masaa 10 kusikiliza radio, kwa sababu back in the days bado nilikuwa mwanafunzi nini, kwa unakuta masaa maybe 9 10 natumia shule, mengine yote natumia kusikiliza radio. So nikawa na feel naona ah, huyu mtangazaji mbona kama hapa angefanya hivi ingekuwa unyama na nini. So unaanza unaona okay, una feel baadaye mwenyewe dreams na kuja kichwani kwamba ah, nitakuja kuwa mtangazaji siku moja na mimi nitafanya hiki na nini. So hivyo sikushawishiwa na mtu wala sikuambiwa hebu unaweza ukafanya nini, no, myself niona na feel naanza ku